Hatimaye boyfriend wa Zari naye amekuja na jambo lake, amekuja na neno lake, lakini pia unaweza ukawa ni ushauri kwako wewe ambaye unanisikiliza kwa muda huu. Unafahamu boyfriend wa Zari mara nyingi sana amekuwa ni mpole kwa kumtazama, si muongeaji, mpaka kuna wengine wanasema Zari mbona kama unamforce huyu mwanaume kufanya vitu ambavyo unavitaka wewe, lakini kumbe kuna namna fulani ama kuna siku akiamua basi anaweza kuyafanya yake. Nimekuwa nikimfuatilia mara kwa mara hata kupitia kwenye page yake ya Snapchat. Mara nyingi amekuwa akiposti picha akiwa yeye tu na mpenzi wake ama akiwa tu kwenye shughuli zake huko Uganda. Ni mtu wa bata naye, yani pesa zipo kwa upande mwingine, lakini hiki ambacho amekishare usiku wa jana, huenda kuna namna ama ni jibu ambalo pengine kwa ameona kuna watu wengi sana ambao wamekuwa wakizungumzia hili jambo, maana hakika maswali pia yamezidi kuwa mengi. Kuna wengine wanafikiria pengine huyu boyfriend wa Zari ameingia kwenye mahusiano na Zari kwa ajili tu ya pesa, pengine ana wanawake wengine huko anaodate nao, ama ana mwanamke mwingine ambaye ndiye ambaye ameplani kufunga naye ndoa. Yani hapa ni kama njia, yani yuko njiani ama sehemu ya mpito kwa ajili tu ya jambo lake kuweza kutimia, lakini mwanamke wa ndoto zake ama mwanamke ambaye atakuja kufunga naye ndoa yupo huko, ila hapa anatumika tu kwa ajili ya pesa ama anamtumia kwa ajili ya pesa kwa sababu ya zile ambazo watu wanasema kwamba hawaendani. Kuna wengine wanamwambiaga Shakibu, hivi ni kweli umezunguka kote huko haujaona wa kufanana na wewe, umekuja kugota kwa Zari? Huku Zari akijinadi akisema kwamba wao wanapendana na hataki mtu yoyote yule azungumzie kuhusiana na mahusiano yao, ama kimepanda kimeshuka, kwa sababu wanapendana, na age is just a number, kwa sababu kuna wengine walikuwa wanafikiria pengine wamepishana miaka 20 ama mingapi, lakini ni miaka 10. Zari alisema Disemba Shakibu anaenda kutimiza miaka 31, ikiwa yeye Zari sasa hivi ana miaka 40 na ngapi, 42, kitu kama hiko. Kwa kwao ni sawa tu, yani umri na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa wale ambao mlikuwa mnafikiria pengine Shakibu yupo kwa Zari kwa ajili tu ya mpito ama kuna wengine ambao wako nao, leo hii amekuja na hili jambo hapa, amekuja na jibu hapa, na hii inamaanisha kwamba Shakibu jamani yuko na Zari peke yake kwa sababu anaogopa magonjwa, hataki magonjwa mengine huko. Yani yeye ni mtu ambaye akikaa kwenye mahusiano na mtu mmoja basi amekaa ametulia, iwe amemzidi umri, iwe hajamzidi umri, iwe amemzidi kipato, iwe hajamzidi kipato, yani ni kwamba yuko hivyo tu. Na unafahamu Zari ametoka kutujuza juzi kati hapa kwamba Shakibu wake yuko mbioni kwenda kutoa posa, kwenda kukutana na baba yake mzazi Zari na kwenda kutoa mahali. Lakini pia wako mbioni pia kumpata mtoto wa kike katika plani zao ambazo tulizisikia Zari akiposti Snapchat yake anasema kwamba Shakibu anahitaji mtoto wa kike, unafahamu mtoto wa kike, lakini tukamsikia Zari akisema kwamba huenda kiumbe tayari kipo tumboni kwa sababu anajiona ananenepa nepa tu, ananenepa nenepa, alafu sio kwamba anakula wala lini. Watu wakaanza kuguna wakasema jamani ndio mimba ama ni nini? Kwa ni watu ambao wako serious, lakini pia hata Shakibu katika hii post yake ni kama ametudhihirishia kwamba yuko serious na Zari na yuko anadate na Zari tu na sio mtu mwingine yoyote yule. Na hata Zari pia yuko kwa huyu. Unafahamu kuna wengine wanaweza kusema kwamba Zari amempenda huyu mwanaume kweli kweli, na mwanaume naye inabidi aonyeshe ile hali ya kumpenda kwa sababu mwanamke amempenda, afu mwanamke ndio kila kitu, pengine ana pesa kumzidi hata Shakibu. Kwa hiyo inabidi avunge tu, lakini si kwamba yupo hapo, yani yuko mguu nje mguu ndani, si kwamba atakuwa hapo milele ama daima. Huenda amekuja tu kwa ajili ya jambo fulani, likishatimia basi ana sifa zake. Je, Shakibu ameandika nini kupitia kwenye Snapchat yake? Shakibu ameweza kupost hiki kitu hapa, kaandika stick to one partner, people are sick and they will never tell you. Anakuambia kwamba kuwa na mahusiano na mtu mmoja, yani ndicho anachokimaanisha hapa. Anakuambia kwamba stick to one person kwa sababu watu huko wanaumwa alafu hawakwambii. Anakuambia shiriki na mwenzi mmoja, yani kuwa na mwenzi mmoja tu, shiriki na mwenzi mmoja, fanya mambo yote na mwenzi mmoja. Yani kama kwenye mahusiano basi kuwa na mtu mmoja tu. Watu ni wagonjwa na hawatakwambia kamwe. Yani anamaanisha kwamba kitendo ama sababu ya yeye kukwambia kwamba kuwa na mwanamke mmoja ama kuwa na mwenzi mmoja, kuwa na mwanaume mmoja, ni kwamba watu wengi huko nje ni wagonjwa. Wagonjwa, yani wagonjwa wa magonjwa haya ya ngono, unafahamu. Kuna magonjwa mengi sana. Kwa mfano kuna Ukimwi, unafahamu kuna magonjwa mengi sana yanayosababishwa na hizi na zinaa ama ngono na mambo mengine kama haya. Kwa hapa anachokimaanisha ni kwamba unaweza ukajizolea magonjwa kwa sababu mtu hawezi eti akakutana na wewe akakwambia mimi ni mgonjwa sikutaki kwa sababu mimi nina ukimwi, mimi nina kaswende, mimi nina kisonono ama mimi nina nini. Hawezi akakwambia hivyo. Ni kwamba kila mmoja mwenye hilo gonjwa anatafuta wa kufa naye. Kwa ndio kitu ambacho amekizungumza hapa Shakibu, yaani watu ni wagonjwa na watu kuambia. Kwa hiyo usijikute eti upo huku alafu tena unaenda huku unaenda huku, utawaua wengi, ama unaweza ukafa kabla ya umri wako. Unaweza ukapata magonjwa ambayo haukupaswa kuyapata kisa tu kuparamia wanakuwa na watu wengi zaidi. Kwa anakuambia kuwa na mtu mmoja tu, yani stick to one partner, stick to one partner. People are sick and they will never tell. Kwa hata yeye pia anamlinda mpenzi wake, na kama ametuambia sisi, basi hata pia ameweza kumwambia Zari kwamba mimi niko na wewe, ni wewe tu ndo niko na wewe, kwa sababu siwezi tena kwenda kwa mtu mwingine huko, pengine na magonjwa nikayachukua nikakuletea wewe, ama na wewe sitaki uende kwa mtu mwingine kwa sababu pengine na magonjwa utaniletea mimi huko, alafu matokeo yake wote tutaumia, mwisho wa siku tutakuwa na maisha mafupi, kwa sababu kitendo cha kuumwa ugonjwa huo wewe tena hautakuwa na umri mrefu wa kuishi, japokuwa kuna dawa siku hizi. Yes, kuna dawa za kujikinga wewe na kuna dawa za kumkinga mwenzio, vizazi, emini familia, watoto na kadhalika, lakini sio kitu ambacho natakiwa ukiweke sana akilini, jua kwamba ni shida. Kwa hiyo Shakibu ajaribu kutuambia hapa, yeye hana mtu mwingine zaidi ya Zari, na hata Zari wake hana mtu mwingine zaidi ya yeye. Kwa wale ambao mlikuwa mnafikiria pengine Zari anafanya hivi kwa sababu tu ya kumkomoa Diamond Platnumz, ama anafanya hivi kwa ajili tu bana ya kile kinachodhaniwa kwamba yani hataki kuonekana kwamba naye hayupo kwenye mahusiano kama vile ambavyo Diamond yupo kwenye mahusiano na Zuchu. Yani anataka kuonyesha ile hali ya yeye na yeye pia amemove on, anapendwa katika umri wake huo. Usitake usijue kwamba eti kuna watu eti hawampende ama ni vipi. Yani anapendwa na ndio huyo mwanaume wake yuko naye hapo. Kuna watu wengine wamekuwa wakifikiria hivyo, lakini kumbe wana mipango yao. Ni watu ambao wanapendana wao kwa wao. Yani tayari hilo lipo. Shakibu anakuambia kama yeye kaposti hivyo, ni anamaanisha hata yeye yuko hivyo. Yani ameingia kwa Zari mzima mzima. Yani sio kwamba yupo huku na huku, hapana. Kama yeye unaona kwamba Zari ni mkubwa kwake, mwenzio ndo ana slogan yake ya kustick to the one partner. Yani yuko na mwenzi mmoja tu, anashirikiana naye kwa kila kitu, kwa sababu anaogopa huko nje anaweza kaenda kayazoa mavitu, na mtu aweza akakwambia kwamba mimi naumwa, anakwambia watu ni wagonjwa na hawatakwambia kamwe. Yani hawatakwambia. Wewe mwenyewe tu baadaye huko likija kutokea la kutokea, kaanza kuhisi dalili, ukaenda kupima ukajikuta hivyo, utaanza kumtafuta ni nani, ni nani, ni nani. Usikuta hapo tayari ushapita na watu watatu ama wawili tofauti kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ndio ushauri wa Shakibu, lakini zaidi anatuambia hata yeye pia yuko na mtu mmoja tu ambaye ni Zari. Jamani, mambo hayo. Achilia komenti yako hapo, lakini make sure unatufuatilia kwa habari na taarifa nyingi zaidi. Mary Joseph ni.